Jina naitwa Adolf Jeremia na toka Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Mifugo, yani International Livestock Research Institute, ofisi ya Tanzania hapa Dar es Salaam. Taasisi yetu inajihusisha sana na tafiti za mifugo, tafiti za maendeleo kwa ajili ya kuleta ufugaji wenye tija kwa wafugaji. Kwa nini tuko Nane Nane leo? Kwa asilimia kubwa inasadikika watafiti, tafiti zao nyingi zinaishia kwenye makadablasha. Lakini sisi tunafanya tafiti za maendeleo kwa ajili ya kuboresha na kuleta ufugaji wenye tija kwa wafugaji. Tumekuwa tukihamasisha kuscale out hizi tafiti tunazofanya kwa kutumia wadau mbalimbali. Na hapa leo tupo tunatoa ushahidi wa scaling out ya mradi mmoja ambao unaitwa IDL, yani mradi wa kuhamasisha wafugaji wadogo wadogo kufuga kuku chotara walioboreshwa. Ni moja ya tafiti ambazo tulizifanya kupitia miradi ya kuku kama ACGG ambao ulifanyika kwa ajili ya kuboresha mbali za kuku hapa Tanzania na kuhamasisha matumizi yake. Tulifanya mradi unaitwa Women in Business ambao tuli introduce nodi za vijana, brooders, kwa ajili ya kuhakikisha wakuku wanawafikia wafugaji kule vijijini. Mradi huu wa AIDI unaendeleza modo hizo ambazo tumezifanyia tafiti. Na hapa tuko Nane Nane kuwaambia watu wafugaji wadogo wadogo wa kuku wanaweza kufuga na kutoka kwenye kuishi na kuku na kuwa wafugaji wa kuku kwa kufuga kwa tija. Tuna mifano ya wafugaji ambao wako na sisi hapa Nane Nane, tutaenda kuwaona wako kwenye mabanda yenye kuku kule halmashauri ya Mpwapwa, Chamwino. Lakini zaidi ya yote, modo ambayo inatumika inamhakikishia mfugaji kupata mbegu bora ya kuku, kwa sababu tuna mataasisi na makampuni yanayozalisha vifaranga bora, tunashirikiana nao. Itamhakikishia mfugaji kupata huduma za ugani, kwa sababu tuna vijana ambao wanaitwa agripreneurs au agents au vendors ambao wanawasaidia wafugaji kupata huduma za ugani. Lakini pia tunamhakikishia mfugaji soko, kwa sababu vijana hao hao ambao tumewaintroduce wanaunganisha wafugaji na soko. Hawa vijana tunawajengea uwezo na tuna landama na halmashauri mbalimbali ambazo hizi halmashauri zinawajengea uwezo hawa vijana na kuwasimamia kwenye ubora wa huduma za ugani ambazo wanazitoa kwa miongozo na kanuni na sheria za nchi. Kwa hiyo tunataka kuuthibitishia umma kwamba tafiti zinazofanywa zinaleta maendeleo kwa wafugaji, ndio maana tuko hapa leo Nane Nane. Asante.
Kwa jina naitwa Anna Anthony Msenduki, ni mfugaji kutoka wilaya ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Kwa kuhusu mradi huu wa AIDI umenisaidia kwanza kabisa, ulishanipeleka kwenye mafunzo, nikajifunza juu ya ufugaji. Nilikuwa nafuga kiholela, lakini nilivyopelekwa mafunzo nimejifunza kufuga kibiashara, kufuga kwa tija. Kwa hiyo mradi huu umenisaidia kama ifuatavyo. Kwanza kabisa nimenufaika kwa kupata kipato ambacho kipato changu kimeongezeka, kwa sababu nilikuwa nafuga kuku kidogo, lakini baada ya kwenda mafunzo mradi huu umeniwezesha nimeweza kufuga kuku wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nimeongeza kipato cha familia. Pia mradi huu umeniwezesha nimepata ajira, yani nimejiajiri kupitia mradi huu, na pia nimeweza kuajiri kijana ambaye anaweza akanisaidia pale ninapokuwa katika shughuli zangu. Mradi huu pia umeniwezesha kupata faida ambayo imeniwezesha kuweza kuandaa miundombinu ambayo nikaweza nikafuga kuku zaidi ya 1000. Kwa hiyo mradi huu umeniwezesha mambo mengi, nimepata manufaa makubwa.